Yaliyoungua hivyo? Tobia Mwamoni aliyekuwa upande wake akasema, wanachojenga hata kama mbweha angepanda juu yake, huo ukuta wao wa mawe ungeanguka. E Bwana Mungu, e Mungu wetu, utusikie, kwa kuwa tumedharauliwa. Warudishie makutano yao kwenye vichwa vya Warudishie matukano yao kwenye vichwa vyao wenyewe, uwatoe ili wawe nyara katika nchi ya waliowateka. Usiustahili uovu wao, wala usifute dhambi zao mbele zako, kwa kuwa wamewatukana wajenzi mbele. Basi tuliujenga upya ukuta mpaka wote ukafika nusu ya kimo chake, kwa kuwa watu walifanya kazi kwa moyo wote. Lakini wakati Sanbalati, Tobia, Waarabu, Waamoni na watu wa Ashdodi waliposikia kuwa ukarabati wa ukuta wa kuta za Yerusalemu ulikuwa umeendelea na mianya ilikuwa inazibwa, walikasirika sana. Wote walifanya shauri pamoja kuja kupingana dhidi ya Yerusalemu na kuchochea machafuko dhidi yake. Lakini tulimwomba Mungu wetu na tukaweka ulinzi usiku na mchana kupambana na tishio hili. Wakati ule ule watu wa Yuda wakasema, nguvu za wafanyakazi zinapungua, nacho kifuzi ni kingi mno, kiasi kwamba hatuwezi kuujenga upya ukuta. Pia adui zetu walisema, kabla hawajajua au kutuona, tutakuwa pale pale katikati yao na tutawaua na kuikomesha hiyo kazi. Kisha Wayahudi ambao waliishi karibu nao walikuja zaidi ya mara 10 na kutuambia, popote mtakapoelekea watatushambulia. Kwa hiyo nikaweka baadhi ya watu nyuma ya sehemu za chini za ukuta kwenye sehemu zilizo wazi, nikawaweka kufuatana na jamaa zao wakiwa na panga, mikuki na pinde zao. Baada ya kuona hali ilivyo, nikasimama na kuwaambia wakuu, maafisa na wengine wote, msiogope, mkumbukeni Bwana ambaye ni mkuu, mwenye kuogofya. Piganeni kwa ajili ya ndugu zenu, wana wenu na binti zenu, wake zenu na nyumba zenu. Na hilo ndilo neno la Mungu, na likaweze kubarikiwa. Amen. Praise be to God. Hili ndilo neno ambalo siku ya leo linatuongoza na kutupatia mwelekeo, na ni neno ambalo Mungu anazungumzia mioyo yetu, na tunapoangalia jinsi ambavyo tumekuwa tukizungumziwa, kwa sababu tumeambiwa na Mungu ya kwamba naenda kuwapatia pumziko.
Naenda kuwa pamoja nami na naenda kuandamana nanyi popote mtakapokuwa mkienda. Praise be to God. Then akatuambia ili niweze kuenenda nanyi, yawafaa muweze kuwa na maamuzi ambayo yatakuwa maamuzi ambayo ni thabiti, maamuzi ambayo ni ya kweli, ambayo mtakayosimama nayo na yaweze kuwafahamisha na kuwapatia kesho ambayo itakuwa ya maana. Praise be to God. Now today God is talking to us kwa njia ambayo ni ya kipekee. Because whenever you are promised something, adui naye huinuka ili aweze kukupinga. And whenever you see any opposition of what you are doing, jua ya kwamba kile ambacho unakifanya ni kitu ambacho ni cha maana sana, ni kitu ambacho kitaleta manufaa na kitabadilisha hata maisha yako. Praise be to God. And that's why tunaambiwa ya kwamba tunafaa tukate kauli na tuwe na maamuzi ambayo yataweza kusimama na yataweza kudetermine kesho yetu jinsi ambavyo itakavyokuwa. Lakini tusiwe na maamuzi ambayo leo nimeamua hivi kwa sababu ya hali ambayo napitia. Ndiyo hali saa zingine yaweza kukuamuru na kukufanya ukaweze kufanya uamuzi fulani. Lakini wacha ule uamuzi ambao unafanya uwe umetoka ndani ya moyo wako. Na ukiwa umetoka ndani ya moyo wako, uwe umeambatana na nguvu za Mungu, na uambie Mungu na umfahamishe katika uamuzi ambao nimeamua. Nimeamua nikimaanisha hivyo ambavyo nimefanya, ili na wewe Mungu ukaweze kuingilia. Praise be to God. Hapa tunaona siku ya leo ya kwamba opposition inainuka dhidi ya watu wa Mungu, na hasa hata katika majira ambayo tuliomo ndani yake. Ukiangalia hali ambavyo na vile ambavyo zilivyo. Praise be to God. As we read na verse ambayo au mstari ambao tunatilia maanani sana ni huu mstari wa 14 pale B. Praise be to God. Na Biblia inasema ya kwamba msiwaogope, mkumbukeni, msiwaogope, mkumbukeni Bwana ambaye ni Mungu mwenye kuogofya. Piganeni kwa ajili ya ndugu zenu, wana wenu, binti zenu, wake wenu, wake zenu na nyumba zenu. Be not you afraid for them. Remember the Lord, which is great and terrible, and fight for your brethren, your sons and your daughter, your wives and your houses. Praise be to God. Hapa tunaambiwa ya kwamba tusimame ili tuweze kupigana, tupiganie wake wetu, familia zetu, ndugu zetu, kanisa la Bwana, tuweze kusimama hata tupiganie hata hatima ambazo ni zetu. Maana kila mmoja kuna lile jambo ambalo you are facing opposition kwa ajili ya lile jambo. Praise be to God. Na adui anasimamana na wewe na kusema ya kwamba na ameapa hautaweza na hautasimama, ameapa kikamilifu. Wengi hata wamefanya kila juhudi kuhakikisha ya kwamba hautaweza kusimama, hautaweza kufanya vile ambavyo ulikuwa unakusudia katika huu mwaka. Wengi hata wamekusudia ya kwamba hata ingawa Mungu ameahidi ya kwamba ataandamana na wewe, they are doing anything that they can wahakikishe umejinajisi ili Mungu akose nafasi ya kutembea na wewe. Because they know with the righteousness, with the truthful in your heart, ukiwa hauna mawaa ambayo au kujichanganya ambako umejichanganya nako, wanajua kwa hakika Mungu lazima ataambatana na wewe Na kile ambacho wanang'eng'ana nacho ni waweze kuondoa pumziko ambalo umeahidiwa. Praise be to God. But today, my friend, wapendwa, tuweze kusimama siku ya leo na tuseme ya kwamba tutafanya uamuzi ambao ni uamuzi wa busara, na tusimame imara na tukumbuke ya kwamba hata ingawa tutaona mambo yakiwa magumu kwetu, mengine yanajaribu kutishia maisha yetu, tusimame imara na tuweze kusema ya kwamba familia zetu, ndugu zetu, watoto wetu, tutaweza kusimama na tuweze kuwapigania. Tuweze hata kusimama kwa ajili ya nchi yetu na kwa ajili ya serikali yetu. Praise be to God. Because God cannot promise up a less to us, then aweze kufanya hata serikali ambayo inatuongoza ikawe serikali ambayo haitupatii pumziko, serikali ambayo haijali wananchi. Lakini ni Mungu ambaye anatupatia pumziko kwa kila namna. Maana tuliona wakati ambako tulikuwa tunaangalia hili neno, aliahidi ya kwamba atapatia wana wa Israeli pumziko na ataandamana na wao. Na wakati alifulfill that promise, tuliona ya kwamba in each and every area wana wa Israeli waliweza kupokea pumziko. Wana wa Israeli walipata pumziko na kila pande zote. Praise be to God. So today as we stand up, tuweze kupigana na adui na tuweze kupigania hata familia zetu, tuweze kupigania ahadi ambazo tumeahidiwa, ahadi ambazo Mungu ameahidi. Hizi ni ahadi zenu, nimewaahidia. Na kwa sababu nimewaahidia, he is telling us muweze kusimama imara na msiweze kuogopa jambo lolote, maana niko pamoja nanyi. Praise be to God. And Nehemia aliposimama na alipoangalia wale ambao walikuwa wanawadhihaki, maana katika hadithi ambayo na historia ambayo tunajua ya Nehemia, Nehemia alipochunguza wana wa Yuda jinsi ambavyo walikuwa, aliona ya kwamba wamefinyiliwa sana, aliona ya kwamba wameishi kuwa katika huzuni. Praise be to God. Na hata wakati ambako alikuwa akichunguza haya, alikuwa katika nyumba ya mfalme, because he was a governor. Lakini akakosa ule udhamana na ule ukutosheleka kule ambako aliona angekuwa nako. Akaondoka in a comfort zone ili aweze kuenenda kupigania wana wa Yuda na jamii ambayo ilikuwa yake. Praise be to God. Ndani yake aliangalia na alichunguza, akasikia ya kwamba ukuta wa Yerusalemu uliweza kubomolewa, ukuta ambao ungeleta utukufu kwa ajili ya Mungu, kwa watu wa Mungu. Watu wangefika mahali pale waweze kumtukuza Mungu, waweze kuletea Mungu utukufu. Akasikia ya kwamba ule ukuta umeshaangushwa. Ndani yake akaweza kuhuzunika. Tena akasikia wale ambao wanaishi mahali pale wanazidi kufinyiliwa, wanazidi kufinyika na kusumbuliwa na maadui wao. Akaomba ruhusa na akaenenda mbele ya mfalme na kumwambia, mfalme, ningetaka ukanipatie ruhusa na siwezi pata nafuu ndani ya moyo wangu au kuhisi nimeridhika watu wetu kule wakiwa wanateseka. Na alipofika akaanza kujenga ule ukuta. Praise be to God. And by this we have to know that God has sent us here to rebuild the broken walls. Praise be to God. Alitutuma hapa ili tuweze kuja, tuweze kujenga kuta ambazo zimeangushwa. Lakini dhihaka kaa hizi ambazo Nehemia alikutana nazo, Tobia na Sanbalati, lazima tutapatana na wao katika njia zetu. Tobia ambao Anadhihaki watu wa Mungu. Sanbalati ambaye anapanga njama ya vile ambavyo watu wa Mungu wataweza kuanguka. Praise be to God. Hatutawakosa katika ahadi ambazo tumeahidiwa, because they are trying each and everything that they can ili waweze kutupinga na waweze kupinga watu wa Mungu wasiweze kusimama. Some even they have written even the date ambayo hawataweza kufika. Praise be to God. Wengine hata tumehesabiwa masiku ya kwamba hata katika hiyo biashara, katika hiyo kanisa, katika lile jambo ambalo unafanya hautaweza kulisimamisha. Ukisoma mahali ambako tumeanzia, unasikia dhihaka ambayo inaonekana kwa wale watu. Unasikia wakiuliza, je, wale watu na jinsi ambavyo wanaonekana wakiwa dhaifu, wamejaribu kujiweka nguvu, anga nĩ marahuka nĩgetha makĩĩkĩre hinya. Praise be to God. Katika mambo ambayo tunafanya, kwingine tunaambiwa ya kwamba wanajaribu kujiweka tu nguvu, wataweza kujenga, wataweza kutekeleza yale majukumu ambayo tunasikia wakisema ni majukumu makubwa sana na wao, na vile wao ni wadhaifu. Lakini katika ule udhaifu wetu, kupitia neno lake Mwenyezi Mungu, yeye hututia nguvu. Yeye huingilia kati, maana hatutumii nguvu za binadamu, hatutumii kile ambacho binadamu angefikiria ya kwamba kilicho ndicho tunataka kutumia. Praise be to God. But today God is telling us tukumbuke na tuweze kufahamu ya kwamba Mungu ndiye aliyetuita, hata ingawa dhihaka ziko. Ukiangalia katika nchini mwetu, dhihaka kwa kila njia na kwa kila aina ziko mahali pale, lakini sio wakati wako wa kukaa uangalie dhihaka ambazo zinaendelea, uangalie wale ambao wanadhihaki wengine, uangalie, usikize na upatie masikio yako dhihaka ambazo zinaendelea. Sio wakati wako wa kusimama au wa kupatiana masikio yako yaweze kusikiza zile dhihaka, maana wataweza kuvunja moyo wako. Ukisikia jinsi ambavyo Tobia ananena kuhusu wana wa Israeli wanapojenga ukuta, ndio wamejitoa. Imagine ukiwa umejitoa na nguvu zako zote, then mtu akuje akwambie, akikuangalia na kuangalia, unajitahidi sana hata katika hiyo biashara umeweka stock kupita na umeweka na nguvu yako yote mahali uwezo wako umefika. Mwingine aje akuulize, kwani hauna kazi? Na saa hiyo ndani yako unajua ya kwamba umeweka all your effort there. Praise be to God. That's why nimekuambia sio wakati wako wa kupatiana masikio kwa adui. Adui yako pale aweze kukudhihaki, aweze kukufanya ya kwamba hautasimama. Tobia waliposimama wakaanza kujibisana na kusema ya kwamba, na kuambia wana wa Israeli ya kwamba, ukisoma pale mstari wa 3, Tobia Mwamoni aliyekuwa upande wake akasema, wanachokijenga hata kama weha angepanda juu yake, huo ukuta wa mawe, huo ukuta wao wa mawe ungeanguka au ungebomoka. Praise be to God. Ate ona rũthingo rũu maraka, ona mbwe ĩngĩhaica no ĩrũgũithie. Hivyo ndivyo wengi wanavyofanya ili kuharibu hatima zetu. They are coming in your business. Saa zile umetia bidii, saa zile umetia bidii kusimamisha hiyo ndoa, wanakuja wanakuuliza, unaona mkienda mbali na huyu mzee wako? Praise be to God. Unaona huyu mtoto wako kaa atamaliza na vile mambo yameenda mjuu. Praise be to God. Na hii biashara yako. But today we have a word that is going to make us keep moving. Tuko na neno ambalo litatufanya tuweze kuendelea Zaidi ya kuwa kunazo dhihaka. Hebu sikiza naye Nehemia aliposikia maneno ambayo yaliweza kunenwa. Praise be to God. Even us here, najua kuna wengi wamenena kutuhusu. Wameulizana, je, hata kwa sababu tunasikia wanatia bidii ya kujenga, kweli watajenga? Praise be to God. Keep watching. Keep watching. Praise be to God. We know mwenye alianzisha hii kazi ni nani. And we know whose agenda is this. Praise be to God. We are not our own agenda. We are God's agenda. Keep watching. Endeleeni kufanya yale mnayofanya, lakini mjue kunaye Mungu juu mbinguni. Praise be to God. Wanaweza nena yale yote watanena. Wanaweza enda na watoe kafara zote ambazo watafanya. Wanaweza enda hata katika kazini mwako, waje wamwage vitu mahali pale, ziweze kunajisi ile kazi. Praise be to God. Wanaweza panga hata njama jinsi ambavyo watakumaliza, lakini Mungu yu pamoja na wewe. Mstari wa 4, Nehemia aliomba hili ombi akiwa na uchungu aliposikia vile ambavyo Tobia ananena, vile ambavyo Sanbalati amepanga. Praise be to God. Maana walisikia uchungu, wakahisi ya kwamba hawa watu wataweza kuenenda. Sasa kile ambacho tutafanya ni kuwachochea, ni kuwavunja moyo ili wasiweze kutenda lile jambo. Praise be to God. Ndũgetĩkĩre gũkũragwo ngoro mwaka ũyũ na yale mambo ambayo utayasikia. Weka pamba katika masikio yako ili uweze kuendelea, ili uweze kushinda, ili uweze kufika ukiwa salama. Fanya maamuzi ya kutosikiza kila kitu. Ukienenda kwa barabara uweze kupigana na kila umbo ambayo inabweka, hautaweza kufika mahali ambapo ulikuwa unafika. Praise be to God. Mstari wa 4 Biblia yasema hivi: E Mungu wetu, utusikie kwa kuwa tumedharauliwa. Warudishie matukano yao kwenye vichwa vyao wenyewe, uwatoe ili wawe nyara katika nchi ya waliowateka. In Jesus name. Praise be to God. Na yeyote ambaye ataweza kusimamana na wewe katika huu mwaka, na Mungu akaweze kusikia na akaweze kuwahukumu na kuona dharau ambayo umedharauliwa nayo katika jina la Yesu Kristo. Kujitoa kwako na kukawe faida kwako. Kujitoa kwako Mungu akaweze kukufanya ukaone mabadiliko katika maishani mwako, na bidii ambayo unatia katika hata hiyo kazi, na Mungu akaifanye ukawe mtu ambaye utapata ushindi in the mighty name of Jesus Christ. Lakini yeyote ambaye atakayesimamana na wewe, na nilikwambia ya kwamba yeyote ambaye utaona anasimama katika njia yako, usikubalie yeyote aharibu hatima yako. Praise be to God. Na mimi kwangu nikasema, ukijaribu kupita njia yangu au kusimama kupinga maono ambayo Mungu ameweka ndani yangu, you will face the fire of God in the mighty name of Jesus Christ. Nehemia akawaombea na akasema ya kwamba uweze kusikia ombi letu, matukano ambayo wametutukana nayo, yaani laana ambazo, dhihaka ambazo wameweka juu yetu, zikaweze kuwarudia kwa vichwa vyao in the mighty name of Jesus Christ. Laana ambayo wanaielekeza na kuisha ambako wanakutakia ukaweze kuisha, na Mungu akaweze kuwafanya wao wakaishe katika jina la Yesu Kristo. Hivyo ambavyo wanatamani kukawe kwako, Si hata wao Mungu akawapinge na akapigane na wao. Mungu akawafanye wanataka wewe uwe mateka, wakawafanye wawe mateka badala yako. Maana katika kitabu cha Isaya 43 huwa inasema ya kwamba nimewatoa watu wengine kwa niaba yako ili waweze kutekwa nyara, waweze kuteswa kwa niaba yako, wewe hautateswa. In Jesus name. Praise be to God. Watakapokupangia ili uweze kumalizika, wewe hautaweza kumalizika. Watakavyopanga vile ambavyo wanataka na vile ambavyo wewe hautasimama, vile ambavyo watoto wako wataweza kuisha, vile ambavyo hiyo ndoa yako haitasimama, Mungu akaweze kusimamana na wao, like the way David stand na akasema, Mungu pigana na wale wanaopigana na mimi, fuatana na wale wanaofuatana na mimi, katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. I may not have enough strength. Naweza kuwa sina kila kitu ambacho kinahitajika kupigana vita, lakini ninaye Mungu ambaye amebeba mamlaka yote na ambaye hufunza mikono yangu jinsi ya kupigana. Praise be to God. Mwaweza enda na mufanye vile vyote ambavyo mwaweza, maana hata Tobia na Sanibalati waliweza kuenenda na wakapangia wana wa Israeli pasipo kujua. Praise be to God. But who is our God? Hey, hafichwi. Mimi utanificha kwa sababu ni binadamu. Utaninyemelea upate mahali ambako unataka kuniwekea mtego, si yuko saa hiyo, uweke huo mtego. But remember, I have a God who never ceases. Praise be to God. Waweza taka nilale, lakini sitalala. Lakini hata ninaposinzia, ninaye Roho wa Mungu ambaye huniombea usiku na mchana, nisiweze kulala na nisiweze kuangamizwa. Praise be to God. Waweza weka lile jambo ambalo unataka kuniwekea ili niuone nimemalizika. Waweza enda hata kwa diviners, hata kwa wachawi na waganga ili uweze kunimaliza. But I promise you, the Bible says in the book of Ephesians, not Philippians chapter 1 and verse 6. Praise be to God. Can we read there? Because adui saa zingine anaweza kaa akifikiria ya kwamba wewe mwenyewe umejiweka mahali pale. But can you tell him that in the book of Ephesians chapter 6, chapter 1, Philippians chapter 1 and verse 6, the Bible says, being confident of this, that he who began a good work in you will carry it on to completion until the day of Christ Jesus. Praise be to God. Ya kwamba, hebu angalia maneno ambayo yanatumika mahali hapa. Being confidence, ati nikiwa na uhakika yeye aliyeanzisha hii kazi lazima ataifanya iwe kamili mpaka hadi siku ya Kristo itakaposimama. Praise be to God. Kwa saa hii inaweza onekana ya kwamba sijasimama. Kwa saa hii waweza fanya vyovyote vile ambavyo watamani kufanya ili ukaweze kunimaliza, ili ukaweze kufanya kazi ya Mungu irudi chini. But I want to promise you and to tell you the truth. Ukweli wa mambo ni ya kwamba Mungu mwenyewe ataweza kusimama apingane na wewe, maana kazi si yangu, hatima si yangu, hatima ni Mungu aliweka ndani yangu. Praise be to God. Hata katika hiyo biashara unayoona nikifanya sio yangu, ni Mungu aliiweka akiwa na kusudi fulani na hiyo biashara. Praise be to God. Wengine hata wanatamani, wengine hata wamefanywa kuwa watumwa. Maana hapa hata ukisoma Tobia na na Sanibalati walipokuwa wakidhihaki watu wa Mungu, waliweza kusimamana na wao, wakaweza kutafuta hata watu wengine watakao watuma ili waweze kupingana na wana wa Israeli wasijenge ukuta.
Amen.
Nĩmekũgeria gwĩka ũrĩa wothe mangĩka, but tua itua rĩrũmu, tua itua kuma ngoro-inĩ yaku, ona mageria ũrĩa mereka, ona mathiĩ kũrĩa marenda gũthiĩ, nĩ mathiĩ, no mamenye atĩrĩrĩ, uma ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ Ngai nĩwe wambĩrĩirie wĩra na nĩ agoka kũũrĩkia ihinda rĩake rĩakinya,
Amen.
o nginyagia mũthenya wa Kristo. Praise be to God.
Amen.
Not at my age, si kwa miaka yangu tu, si kwa wakati ambao ninaishi tu, ni wakati ambako nitakuwa ninaishi na bado kazi kuna wengine nitaweza kuachia waiendeleze mpaka siku ya Kristo kuja. Praise be to God.
Amen.
Ikiwa hii kazi nitaifanya na nimalizie na nizeeke kabla Kristo hajakuja, haitaishia mahali ambapo nitaishia, itaendelezwa, maana kuna mwenye kuianzisha. In Jesus name. Praise be to God.
Amen. Amen.
Nehemia akazidi kuomba ombi lake na akasema ya kwamba usiustiri uovu wao, ati ndugakirĩrĩrie ũru wao. Praise be to God. Wala usifute dhambi zao mbele zako, kwa kuwa wametukana wajenzi mbele. Praise be to God.
Amen.
Ya kwamba Mungu usiweze kuondoa au usiweze kustahili ndukeherie na ndukariganĩrwo nĩ mehia mao na nĩ kĩnyararano kĩrĩa manyararĩte kĩgongona gĩaku. Praise be to God.
Amen.
Wamedhihaki hekalu lako Bwana. Ndivyo Nehemia alivyokuwa akiomba. Hata siku ya leo, hilo ndilo ombi tunaloomba siku ya leo. Wale ambao wamekaa wakidhihaki na wakikudhihaki wewe, wewe mwenyewe ni hekalu la Bwana, because we are the temple, our body are the temple of God. Praise be to God.
Amen.
Kabla tuje katika haya madhabahu ambayo ni yake Mwenyezi Mungu, kunalo hekalu, sisi wenyewe ni hekalu. Na wale ambao wamekudhihaki, wale ambao wamekuangalia wakaona ya kwamba haufai, wakakutukana, Mungu na akaweze kudeal na wao in the mighty name of Jesus Christ.
Amen.
Because he is going with you. Anaandamana pamoja na wewe. Usifadhaike na usihangaike. Naye Mungu, omba hili ombi ambalo Nehemia aliomba, akasema ya kwamba usistahili, usiweze, usiustahili, usiustiri uovu wao, wala usifute dhambi zao mbele yako. Praise be to God.
Amen.
Ndugafute mehia mao mbele yaku Ngai, maana wameweza kutukana jeshi lako, wameweza kutukana wajenzi wako. Hawa hawakuwa wanajenga kwa ajili yao, hawakuwa wanajenga mahekalu zao au nyumba zao za kukaa, bali walikuwa wanaenda kujenga ukuta ambao ungemletea Mungu utukufu, ukuta wa nyumba ya Mungu. Praise be to God. They were rebuilding the wall of God, lakini wakaja wakatukanwa. Nehemia naye akiwa kuhani akasema ya kwamba Mungu, ombi langu ni hili, usiweze kufuta makosa yao na yasiondoke mbele yako Bwana, mpaka utakapokuwa umetulipishia, mpaka utakapokuwa umesimama pamoja nasi. Praise be to God.
Amen.
In verse 11, Biblia yasema hivi, pia adui zetu walisema kabla hawajajua au kutuona, tutakuwa pale pale katikati yao na tutawaua na kulikomesha hiyo kazi. Praise be to God.
Amen.
Hivyo ndivyo wengi wananena. Atĩ kamũiria mamenyete rĩ, tũgũthiĩ tũmarutĩre magongona maya na maya tũmanine. Praise be to God.
Amen.
Utakapofikiria ya kwamba unaasha moto ili mwingine achomeke, utaasha moto upitie ndani yake. Praise be to God. Maana unasikia ya kwamba pia adui zetu walisema kabla hawajajua au kutuona. Praise be to God. Kabla hatujajua, kabla wale watu hawajajua, tutaenda tuwafanyie hivi, tuende tumwage vitu katika kazi zao ili waishe. Praise be to God. Watakapokuja wanastukia wameondolewa. But let me tell you, we have a God mwenye halali. Praise be to God. In other translation, if you can read in the book of Isaiah 50, kwako wewe ambaye unajaribu na unafikiria ya kwamba unaweza kumaliza watu wa Mungu, hebu sikiza hili neno. Na wewe ambaye umefanywa kuwa mtumwa, wewe ambaye unatumiwa kama agent wa kuja kuharibu kazi ya Mungu, sikiza katika kitabu cha Isaia. Na wengi hata najua wanakuanga hata na Biblia hata wanapofanya maovu. Praise be to God. In the book of Isaiah 50, Isaiah 50, ili mjue Mungu sio Mungu ambaye ni wa kudhihakiwa. Allow me, kulingana na vile nahisi na nahisi nikielekezwa ndani ya moyo wangu, tusome na Kikuyu. Psalms, Isaiah 50 verse 10. Nataka kunenea wewe ambaye unasikiza hili neno, wewe unamwamini Mungu, na wewe ambaye unaharibu kazi ya watu wa Mungu, wewe ambaye umefanywa ka agent wa kutumika, Mungu atakuchoma wewe mwenyewe, na wenye wanakutuma watabaki wakiwa wamesimama. Praise be to God. In the book of Isaiah, Isaiah 50 verse 10, Biblia ĩkauga ũũ: mũndũ wothe ũheaga Mwathani gĩtĩo nĩathĩkagĩre mũgambo wa ndungata yake. Ũrĩa wothe ũthiagĩra kũndũ kũrĩ nduma ndumanu nĩehokage rĩtwa rĩa Mwathani na erĩgagĩrĩre Ngai wake. Praise be to God. We wĩhokete Mwathani, we ũhete rĩtwa rĩa Jehova gĩtĩo, ndũkaigua ũkĩmaka. Na we wathĩkagĩra mũgambo wa ndungata ciake. Na kuna tofauti ya kutii, nĩ harĩ ũtiganu wa gwathĩkĩra mũgambo wa ndungata na wa diviners. Kũrĩ atũmwo metuĩte nĩ a Ngai no ti a Ngai. Praise be to God. Tũtirerwo kuhusu diviner, tũrerwo ũhoro wĩgiĩ ndungata cia Ngai, atĩ ona ũngĩkorwo ũkĩgerera nduma-inĩ, Ngai nĩ agatuĩka ũtheri waku. We wehoka rĩtwa rĩu, Ngai nĩ arĩkũgitagĩra, na wĩrĩgagĩrĩre rĩtwa rĩu, nĩ tondũ nĩrĩo rĩrĩkũhonokagia. Kwako wewe ambaye umekuwa ukipigana na injili ya Kristo, tathikĩrĩria. Atĩrĩrĩ inyuothe arĩa mũbangaga mĩbango ya kũũnũha arĩa angĩ, mĩbango ĩyo yanyu nĩyo ĩkũmũnũha. Mwathani we mwene nĩwe ũkũhingia ũguo. Mũkũnũhwo, mũkũhũrwo mbara njũru mũno. Hivyo ndivyo Biblia inasema in Jesus name. Kwa Biblia ya kitambo, Kikuyu ya kitambo inasema inyuĩ mwakagia mwaki na mũkarĩrĩmbũkia irĩrĩmbĩ, mũkũgerera kĩrĩrĩmbĩ-inĩ kĩu mwakĩtie na mũgũkomio tĩri-inĩ mũkurumanio inyuĩ ene. Praise be to God. Yamaanisha ikiwa hautabadilika ubadilishe mienendo, kuna vita inakuja yake Mwenyezi Mungu.
Turudi katika neno ambalo tulikuwa tunasoma kuhusu Nehemia. Praise be to God. Mstari wa 14 tunapoenda kumalizia, Biblia inasema hivi: baada ya kuona hali ilivyo, nikasimama na kuwaambia wakuu, maafisa na wengine wote, msiogope, mkumbukeni Bwana ambaye ni mkuu, mwenye kuogofya. Praise be to God. Ati muweze kukumbuka Mungu ambaye ndiye Bwana na ni mwenye kuogofya, Mungu wenu. Praise be to God. Kwa hivyo muwe na ujasiri, mpiganie familia zenu, mpiganie watoto wenu, mpiganie nyumba zenu katika jina la Yesu Kristo. Mnaposimama muweze kupigania hata nchi yenu, msikubalie nchi iende na iendelee kuangamia. Sisi hatutatokea kwa barabara tuenende tukapigane kule, bali tutasimama tuweze kupingana na chochote kile ambacho chasimama ili kuweza kupinga maono na hatima ya nchi yetu, maono ya na hatima ya familia zetu. Katika hiyo biashara yako, simama upiganie hiyo biashara. Praise be to God. In the book of Hebrew, katika kitabu cha Wahibrania 12 mstari wa 28, Biblia yasema hivi: kwa hiyo kwa kuwa tunapokea ufalme ambao hauwezi kutetemeshwa. Praise be to God. Kwa kuwa tunapokea ufalme ambao hauwezi kutetemeshwa. Praise be to God. Kwa kuwa yeye ambaye ametuambia I will go with you and I will give you rest, hawezi kutetemeshwa. Praise be to God. Basi fanyeni hivi, basi tuwe na shukrani, na hivyo tumwabudu Mungu kwa namna inayompendeza kwa unyenyekevu na uchaji. Praise be to God. Kwa hivyo basi, kwa sababu ufalme tunaotegemea si ufalme unaotetemeshwa, basi kutoka mioyoni mwetu tuanze kumshukuru Mungu tunapopigana vita, kama vile ambavyo mtumishi wa Mungu hata wakati ambako vita ilivyokuwa imechacha alisimama na akamuomba Mungu, akaweza kusema ya kwamba Mungu, hata ingawa vita imechacha, nitaweza kusimama na wimbo wa shukrani. Praise be to God. And today katika neno, kila neno ambalo tunanenewa nalo ni neno, kila neno linatuambia ya kwamba, linatufahamisha ya kwamba tuwe na shukrani. Asubuhi tuliambiwa ya kwamba have an overflow, uwe na wingi, yani shukrani ziwe nyingi kwako mpaka zimwagike. An overflow. Have that an overflow. Even when you give thanks with an overflow, utaweza kuona hata maisha yako yataweza kuwa na overflow. In Jesus name. Praise be to God. Kwa kuwa Mungu wetu ni moto ulao. Praise be to God. Nĩ tondũ Ngai nĩ mwaki ũcinaga. Tunaye Mungu tunayemjua. Tusimame imara, tupigane, tusimame katika imani yetu na tupiganie familia zetu, tukijua ya kwamba tunaye ufalme ambao hauwezi kutetemeshwa na jambo lolote. Even asubuhi tuliona ya kwamba Kristo ambaye anatupatia ukamilifu anafanya yote na ufalme wake, yeye ndiye aliye na mamlaka yote, aliye na utawala wote katika jina la Yesu Kristo. So huu sio ufalme ambao unaweza tetemeshwa na yeyote. Tumeona wafalme wengi wamesimama katika falme, hata ingawa walijiona they are strong, ufalme wao kuliinuka jambo likaweza kutetemesha. Lakini huu ufalme ambao tunaotegemea na ambao tunaotumikia Si ufalme ambao unaotetemeshwa na mambo hivi hivi, ni hata hakuna jambo lolote laweza kuutetemesha. Ni ufalme ambao ni thabiti, na ndiposa tuliambiwa asubuhi, muwe thabiti katika neno, muwe thabiti katika Kristo. Maana Mungu ambaye tunamtegemea ni Mungu, na ni Mungu ambaye ni moto ulao. Praise be to God. Wakati Daudi ambako vita ilikuwa imechacha, aliweza kumlilia Mungu na akaweza kusimama katika yale ambayo yalikuwa yanamtetemesha. Praise be to God. Na akaweza kumuomba Mungu na akaambia jeshi lake, simameni imara muweze kupigana. In the book of Second Samuel chapter 10 and verse 12. Second Samuel chapter 10 and verse 12. Wakati Daudi alipokuwa akipigana, na utaona ya kwamba ukisoma kutoka verse 1, wale ambao walikuwa wanapigana wamesimama ili waweze kupigana na yeye wote, kutoka verse 12 alipoomba hili ombi, na ndilo ombi ambalo nataka tukaombe siku ya leo. Tunapoomba kusimama tupiganie familia zetu, tunapoomba kusema ya kwamba nchi yetu haitaelekezwa katika njia ambazo hazifai, tunaposimama na kusema ya kwamba viongozi wetu watakuwa waaminifu na mali ambayo wameaminiwa, watakuwa waadilifu kwa kila jambo ambalo wanalifanya katika jina la Yesu Kristo. Praise be to God. Tunaposimama na kusema ya kwamba kutoka siku ya leo watoto wetu hawatakuwa walevi, hawatakuwa washerati, hawatakuwa ndio wanaelekea katika anasa. We stand and we start fighting for our families. No matter the situation, rĩngĩ no tuoneke tutari na hinya wa kũrũa, lakini tukikumbuka Mungu ambaye ametuongoza. When we were reading na tulipokuwa tukijifunza ya kwamba tuweze kuvaa mavazi yake Mwenyezi Mungu, tuliona our Lord Jesus Christ, he is our captain. When we know who is our captain, hakuna jambo ambalo litatutishia, hakuna jambo ambalo litasimama mbele yetu tukose kushinda. Lazima tutakuwa washindi. Praise be to God. Biblia yasema hivi tunapomalizia kitabu cha Samueli wa pili mlango wa 10 mstari wa 12, Biblia yasema hivi: uwe hodari na tupigane kwa ujasiri kwa ajili ya watu wetu na mji wa Mungu wetu. Praise be to God. Ati tuwe hodari na tupigane kwa ujasiri. Tuwe hodari na kupigana kwa ujasiri. As we know vile ambavyo tunafanya. Na sisi katika ufalme, kama vile Paul alisema, ndikagia ngundi ciakwa rĩera-inĩ itarĩ kĩrĩa ndĩragũtha. Wenye wanapigana na sisi wao wanarusha tu ngumi warushe, maana hawajui vyema vile ambavyo na mahali ambapo wanagonga. Lakini sisi tunaye Mungu ambaye anatuelekeza na ambaye hufunza mikono yetu vita. Tunaporusha ngumi haturushi ili tuweze kupigana katika hewani, bali twapigana na twaweza kupigana tukiwa tunajua na tukiwa na lengo. Na ndiposa tumeambiwa ya kwamba tuwe hodari na tupigane kwa ujasiri, tupiganie watu wetu na tupiganie mji wa Mungu. Praise be to God. Huu mji tuutangazie kutoka siku ya leo kuendelea, hakuna ulevi tena utaendelea huku. Hakuna watoto wetu kuwa ndio wanaelekezwa katika pombe, katika ukahaba. Tupiganie watu wetu, tupiganie mji wa Mungu, tuseme ya kwamba katika huu mji makanisa yatasimama, wengi wataweza kukombolewa, wengi watapata uhuru wao. Si kila wakati katika miji ambayo tunaishi, kila wakati ni kukaa tukigombana kwa ploti, kila wakati ni kugombana.
Let us stand firm na tuseme ya kwamba tumekataa kupingwa tena na tumekataa shetani kusimama ili aweze kupingana na watoto wetu au na familia zetu. In Jesus' mighty name. Biblia inazidi kusema ya kwamba uwe hodari na tupigane kwa ujasiri kwa ajili ya watu wetu na mji wa Mungu wetu. Bwana atafanya lile lililo jema machoni pake. Praise be to God. Rũgama ũhũranĩre famĩlĩ ĩyo yaku, nake Ngai nĩegwĩka ũrĩa ekuona arĩ wega maitho-inĩ make. Pigana, pigania hiyo biashara, pigania watoto wako, pigania kanisa la Mungu, pigania nchi yetu katika magoti. Haya yote hatuyafanyi katika mwili, tunapigana katika magoti, tunapigana katika maombi na kutangaza ya kwamba nchi yetu haitaelekezwa katika njia mbaya, naye Mungu aone na afanye lile ambalo ataona ni jema machoni pake, because we always pray that thy will be done. Huwa tunaomba mapenzi yako Bwana yakaweze kufanyika. Huwa tunaomba kile ambacho Mungu unaona ni kema kwetu kikaweze kufanyika. Ndio huwa tunapigana tukiwa kuna ile nia tuko nayo, lakini Bwana, siku ya leo tunaomba Bwana, wacha kile ambacho utaona ni chema na lile ambalo utaona ni jema katika maishani mwetu ukaweze kusimama, upigane na ulifanye na ulitimize in Jesus' mighty name. Let us stand with our feet. Tukaweze kusimama na miguu yetu siku ya leo. Simameni. Nataka ukaweze kuchukua hii nafasi uanze kuombea nafsi yako. Pigania hatima yako wewe mwenyewe, maana hakuna vile ambavyo utaweza kupigania mwingine ukiwa mateka. Ambia Mungu, niondoe katika hii minyororo. Mungu, siku ya leo pigana na wanaopigana na mimi. Mungu, siku ya leo niwezeshe kusimama na kufanya maamuzi ambayo ni ya kweli, ili nikaweze kukufurahisha, ili nikaweze kusimama kama vile ambavyo wewe ungetamani nikaweze kusimama. In the mighty name of Jesus Christ. In the mighty name of Jesus Christ. Father, we are before you, Jehovah. Siku ya leo tukisema ni asanti kwa wema wako na fadhili zako ambazo hazikomi milele. Jehova Jireh, umetufahamisha neno lako na vile ambavyo ungetaka tukaweze kukaa Bwana. Ndio umetufahamisha katika njiani mwetu, na hata tunapojenga kuta tutapatana na wanao jaribu kutupinga Bwana na kuvunja mioyo yetu Bwana. Hata wengine wameanza kupanga na wakaweka hata tarehe ambazo tutaweza kuondoka Jehova Jireh. Wamekea familia zetu mipaka Jehova Jireh. Lakini siku ya leo tumesimama imara tukiwa mbele zako Bwana na kusema ya kwamba neno lako lazima litatimia ndani ya maisha yetu Bwana. Kusudi lako lazima litatimia, maana kazi ni wewe uliyeianzisha na ni wewe utakaye kuja kuikamilisha. Basi siku ya leo kamilisha hii kazi ulioanzisha ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Utukufu ambao uliotamani ukaweze kuonekana mahali hapa Bwana, ndio tunaoomba ukaweze kufika mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba nguvu zako ambazo hazikomi milele Bwana, ufalme wako ambao hautetemeshwi na jambo lolote Mfalme, wewe ambaye ni moto ambao ulao, utaomba Jehova Jireh ukaweze kulamba hawa wote Bwana, ukaweze kuchoma kila aina ya laana Bwana, kila namna ya ombe ya matukano ambayo imetukanwa mioyo yetu, imetukanwa kanisa lako, imetukanwa familia zetu. Tumesimama kupigania hata nchi yetu na kusema ya kwamba nchi yetu itasimama na itasimamishwa na wewe. Wewe ndiye utakayekuwa kimbilio letu, wewe ndiye tegemeo letu Baba. Weza kujidhihirisha siku ya leo, weza kuonekana siku ya leo kati ya viongozi wetu Bwana. Tuomba umoja Ambao utokako kwako Bwana. Twaomba uaminifu ndani ya viongozi wetu Jehova, ukasimame na wao, ukawapiganie Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Simama na kila mmoja wetu Bwana, simama na kila kiongozi Bwana, wale ambao wanafaa Jehova Jire wasimamishe imara Bwana, walio mamlakani Bwana wapatie hekima zaidi ya kusimama na nchi yetu, ya kuongoza hii nchi Jehova. Wale ambao wako nje ya mamlaka Bwana, wapatie njia ambayo iliyo kamilifu, ikiwa ni kukosoa serikali Bwana, wakaikosoe kwa njia ambayo imeaminika mbeleni mwako Bwana na machoni mwako Mfalme. Tuomba kibali kutoka kwako Bwana. Wewe ndiye Mungu wetu. Twasimama Bwana, upiganie watoto wetu. Tumekataa watoto wetu kuwa walevi. Tumekataa familia zetu kuwa na furugu. Tumekataa Jehova Jire kanisa lako kudhihakiwa. Tumesimama imara Bwana, na tukiwa jasiri mbele zako Mfalme wa wafalme, na tukiwa na hekima yako, upiganie kanisa lako, upiganie hekalu lako Bwana, upiganie familia zetu na watoto wetu. Pigana na wanaopigana na sisi Jehova. Nawe Bwana ukaweze kulifanya lile ambalo unaona ni jema machoni mwako, ukaweze kutuokoa na kutufanya mema. Na ni katika hilo jina ambalo ni takatifu, jina la mwanao Yesu Kristo, tumeomba pia tumeamini. Amen and amen and amen. Oh, we thank you, Lord. We worship you, Father. Tukiwa katika hiyo hali, ningetaka uchukue nafasi ukaweze kuombea mission ya kesho. Ambia Mungu ungetaka akaweze kufanya kukawe na mazao ndani ya kazi yake sasa. Yeyote ambaye atakaye participate in that mission, wacha Mungu akaonekane katika ile kazi. In the mighty name of Jesus Christ. Baba, twakabidhi mission ya kesho mikononi mwako, ukaweze kuibariki, ukaweze kuitenda mema. Tunapofika mahali pale, tuomba ule muji ukaweze kutupokea. Watumishi wote ambao watatumika siku ya kesho Bwana, twawakabidhi mikononi mwako, ukawatende mema na ukawabariki. Neema ambayo ni yako Jehova Jire, wacha ikafikie kila mmoja ambaye atatumika mahali pale Bwana. Kibali chako Bwana na kikaonekane siku ya kesho Bwana. Uaminifu wako ukaonekane, ukawe tegemeo na matarajio yetu. In the mighty name of Jesus Christ. Jidhihirishe uonekane ukitenda mambo makuu. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba pia tumeamini.